Hautakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Labda nianze kwa kuuliza swali. Mama Suzi anafurahi. Mimi ni mwalimu, kwa hiyo lazima nifundishe. Labda niulize swali, wangapi wana marafiki? Wangapi wana marafiki? Mama Sofia hana rafiki, hata Rioba sio rafiki yake. Wangapi wana marafiki wale ambao wameshibana? Yaani ukimtoa yeye pale atabaki rafiki yake. Na ukimtoa rafiki yake pale atabaki yeye. Waswahili wanasema wakupika na kupakua. Wangapi wanao marafiki? Tusiende kwanza kwenye Yesu. Huyo tumwache kwanza. Huyo ni rafiki wa kila mtu. Yaani huu urafiki tu wa kawaida wa duniani. Yaani ninaposema urafiki, anaweza akawa mtoto ni rafiki yako. Kwamba hata likikukuta jambo lolote unaweza ukaanza yeye kumwambia wa kwanza. Inaweza ikawa ni jirani yako, inaweza ikawa ni dada yako, inaweza ikawa ni mume wako. Ndio nawasemea hawa, yaani usiwaze tu ni rafiki. Yaani wewe ichambue kwa mapana hayo. Wangapi wanao marafiki? Ehe. Sawa. Kwa hao wachache walionao na ambao hawana, niulize tena swali lingine. Unaonaje kama rafiki yako, kwa sababu kinachowafanya watu muwe marafiki ni kwa sababu tabia zenu zimeendana, si ndio eh? Yaani huwezi kumkuta mtu ambaye anasema mimi ninampenda Yesu, nimeokoka, ninaenda mbinguni, alafu mkute anashinda marando, yuko na marafiki zake marando. Lazima utaanza kuwaza hapana, huyu mtu anasema ana ukaribu na Yesu lakini marafiki zake ni hawa, basi kwa vyovyote vile na yeye atakuwa na tabia hizi, si ndio eh? Lakini ukimkuta mtu pia ana tabia za kuvaa nguo fupi, alafu anasema mimi sina shida, hamna shida, au anatembea na rafiki ambaye anavaa nguo fupi, alafu anasema mimi sina shida, rafiki yangu tu, mimi napenda tu, yani anavaa tu hivyo, hamna shida, ni marafiki tu, alafu anavaa nguo ndefu. Hapana, kuna siku tu yule rafiki atakushawishi na wewe utajikuta unaanza kuvaa fupi. Kesho itafika hapa, kesho kutwa itapanda, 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 mwisho wa siku unajikuta unavaa nusu uchi kwa sababu tu ya rafiki uliye naye. Sasa kwenye maisha ya kawaida, maisha haya ambayo tunaishi duniani, tunasema kwamba tunapenda kutembea na Mungu. Kwanza kabla hujatembea na Mungu ni lazima uhakikishe kwamba Mungu ni rafiki yako. Kama sio rafiki yako, huwezi kujitapa kwamba utatembea naye. Ni kweli rafiki yako unaweza usio unalala naye chumba kimoja, usio unakaa naye nyumba moja. Lakini nina uhakika hapa hivi nikiwauliza wale marafiki wa kushiba na kushibana, lazima tu asubuhi ulivyoamka umemtakia hali. Unaendeleaje? Au hata kama hukumtakia asubuhi, ukirudi mchana, vipi? Uko wapi sasa hivi? Niko sokoni nauza mapera. Haya basi baadaye nitakuja huko kwako, nitapita hapo. Hivyo ndivyo urafiki ulivyo. Sasa fikiria kama Mungu sio rafiki yako, unawezaje kusema kwamba unaweza kutembea naye? Unawezaje kuongozana naye? Kwa hiyo ni lazima uanze kuchagua kwanza kumfanya Mungu kuwa rafiki, alafu sasa ndio safari ya kutembea pamoja naye inapoanzia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama tunaelewana.
Amen.
Unaanza kwanza kuwa nani? Rafiki wa Mungu, alafu baadaye ndio unatembea naye. Siku ya kwanza baba alipotufundisha alitusomea lile andiko la kutoka kitabu cha Mwanzo lililokuwa linamhusu Enoko, kwamba Enoko alipomzaa mtoto wake Methusela ndipo alipoanza kutembea na Mungu, kwamba alikuwa rafiki wa Mungu. Yaani mpaka Mungu akajitwalia sijui siku katika matembezi yao akaamua amtwae ampeleke huko kwa moja kwa moja, kwamba hata asife. Kwa sababu gani? Walikuwa marafiki. Ukiwa na rafiki yako utamwambia kila kitu. Ukiwa na rafiki yako hautaona aibu kumkosoa, kumwambia hapa umekosea, na najua hawezi kukasirika. Unaweza kumwambia hata kwa utani, yaani bwana, hii sweta uliovaa leo imetela. Ila sio kweli. Kwamba utamwambia hivyo, lakini kwa sababu ni rafiki yako hawezi kuumia. Anamwambia sebesti yangu, yaani sketi ndo nyeupe hivi ndo mbona imekuwa na rangi ya kakikaki hata ieleweki. Bwana usivae tena, mimi siipendi. Umemwambia tu kirafiki, naye hata hawezi kuona shida. Lakini nitokee mimi ambaye sio rafiki yako, nianze kukwambia jamani, kwani Masuzi hii nguo? Kwanza utaanza kujiuliza, kwa nini aniambie hivyo? Kwanza mimi sina mazoea naye, kwa nini aniambie hivyo? Tayari itafanya nini? Itakuumiza kwa sababu sio rafiki yako. Lakini akiwa rafiki yako akikwambia chochote, upo tayari.
Kumsikiliza, upo tayari kufanya maamuzi, upo tayari kuacha, upo tayari kukifanya kwa sababu tu ni nani? Ni rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa katika kutembea na Mungu ni lazima kwanza uhakikishe Mungu ni rafiki yako, alafu safari ya kutembea pamoja naye itaanza. Kwa hiyo huu ni mwaka ambao tunapaswa kutembea na Mungu. Sasa usije ukajikuta wewe wenzako tunasherehekea kwamba tunatembea na Mungu, kumbe wewe Mungu yani hata hayupo, yani unasindikiza tu safari. Yaani kwenye maisha yako hayupo kabisa. Neno la Mungu linasema Mungu anawapenda wale wampendao, na wale wanaomtafuta kwa bidii watafanya nini? Watamuona. Kwa hiyo kama unampenda Mungu, naye Mungu atafanya nini? Atakupenda. Lakini kama una ule upendo wa kugusagusa, yani kama vile unampenda kidogo, kama vile sio sana, naye Mungu naye anakuacha hivyo hivyo. Sema rafiki yangu awe Mungu.
Rafiki yangu awe
Tena ule urafiki wa kushibana kabisa, yaani ukilala unamuota Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome katika Kutoka sura ya 40 mstari wa 38. Mungu huwa siku zote anapenda kutembea na wanadamu. Yaani siku zote Mungu anatamani atembee na sisi. Kumbuka sisi ni watoto wa Mungu. Yaani kwanza hata tukiacha tu ule urafiki, sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anatamani kila wakati atembee na sisi. Nikiuliza hapa wazazi ambao tayari watoto wao wameshafikia umri wa kuoa, wa kuolewa, watakwambia hivi, kweli nampenda mwanangu, yaani natamani tu, yaani angeendelea tu kukaa, lakini kwa sababu maisha kanuni ndio iko hivyo kwamba siku moja Suzi anatakiwa aolewe aende kwenye mji wake, basi sina namna. Lakini ingekuwa ni ruhusa yangu ningeendelea kukaa naye, kukaa naye na kukaa naye. Ndivyo na Mungu alivyo, anatamani siku zote atembee na sisi, akae pamoja na sisi. Tusome Kutoka sura ya 40 mstari wa 38. Hapa tu tunafanya.